Amen. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Mungu, kwa sababu wewe ndio mwenye uwezo na mwanzilishi wa neno hili, unitangulie kwa sababu wewe ni Mungu. Uondoe vikwazo kwa ajili ya neno lako, uondoe vita mbele kwa ajili ya neno lako, na kila roho zinayepinga neno zipate kushindwa. Kila unyonge wa shetani kwa watu wako Baba ondoa. Kila vita ya shetani, usingizi wa shetani Baba ondoa. Kila roho zote za wachawi na waganga na majini na roho za Illuminati na kemea zote zipate kushindwa. Na kualika Roho Mtakatifu utawale, unitumie mwanzo na mwisho, mkono wako wa neema utende kazi, shetani aibike. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kwa neno kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza nitasoma. Biblia inasema, siku ile kukatokea mateso makuu kwa kanisa lililokuwa Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Yuda na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wateua wakamshika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwafuruta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huku na huku wakihubiri neno. Filipo akateremuka akaingia katika mji wa Samaria akawahubiria Kristo. Na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyonenwa na Filipo, walipomsikia na kusiona ishara alizozifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwasangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu aliye mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewasangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akisihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Naye Simon mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa aliposiona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuweko Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petero na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea, wakampokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajawahi sukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakawawekea mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Wakati Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka awape fedha, akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemuwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petero akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Hauna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamuombe Bwana ili ikiwezekana usamehewe fikira hii ya moyo wako, kwa maana na kuona huko katika uchungu kama nyongo Na tena huko katika kifungo cha uovu. Simon akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikie mambo hayo mliyoyasema hata mmoja. Nao walipokwisha kushuhudia na kuhubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakahubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema kuhusu vile Sauli alitesa kanisa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako hata kama masaa imeisha usichoke. Mwambie huu si wakati wa maneno. Huu ni wakati wa neno. Na wewe sikia hii neno iwe ya baraka kwako na itakupeleka mbali katika jina la Yesu. Tupie Yesu makofi. Amen. Biblia inasema kwamba Yerusalemu watu waliteseka kwa sababu roho ya Sauli. Sauli alikuwa ni mtu ambaye hakupenda kanisa. Yeye alipigana na kanisa. Yeye kila mahali alienda hakutaka katika Yerusalemu neno la Bwana lihubiriwe. Bwana apewe sifa. Biblia imesema alipowapiga walitawanyika. Wengine wakaenda Samaria, wengine Judea, lakini wale mitume hawakutawanyika katika roho. Biblia imesema mahali walienda walihubiri habari njema ya ufalme bila kuogopa Sauli, na wakakomboa wengi kwa mioyo yao. Kwa hivyo Mkristo aliyeokoka, kuna ufalme unaweza uinuka upigane na kanisa. Badala ya kubishana na maneno ni kumwambia Mungu, wewe ndio mwanzilishi wa neno, wewe ndio uliita mitume na manabii wa kale, na wewe ndio uliyeniita nami nikakujua kwamba ndio Kristo. Sitaogopa hii vitisho na hii mambo kidogo, najua wewe ni mkuu na ukiwa ndani yangu nitashinda vita. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana akina Filipo hawakuogopa. Ndio maana akina Petero na Yohana hawakuogopa, maana walijua ya kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa na sisi hatupatisi. Bwana inuliwe. Ndio maana walisema hata kama tumefukuzwa Yerusalemu, yule Yesu tuliyempokea hako ndani yetu, ataonekana Samaria, ataonekana Judea, ataonekana kwingine, kwa maana akae kule tulifukuzwa, anakaa ndani yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama ulipigwa vita mahali, roho yako iko imara kwamba Yesu yule uliyempokea hawezi kuacha waibike. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana maandiko imesema wao hawakuogopa, waliendelea mbele, wakahubiri Injili, wakakutana na mchawi ambaye anaitwa Simon. Simon ni mchawi mkubwa, alikuwa katika Samaria, lakini aliposikia Filipo akihubiri, hata yeye alibatizwa. Biblia imesema hapo kwanza, hapo zamani, mambo ya zamani, hapo kwanza huyu Simon alifanya uchawi. Hebu niulizie mtu hapo zamani, si leo, si leo umeokoka. Zamani ulifanya nini? Mwambie ni wakati wa neno. Si niliwaambia sitaki kuhubiri sana. Ni leo tu ataniongoza vile anataka. Muulize, niulizie yeye hapo. Hapo zamani. Sio muulize hapo zamani. Unaonaje? Ulifanya nini? Unaona hapo ndio kuna kisungumkuti. Simon hapo zamani alikuwa mchawi. Lakini maandiko imesema aliposikia Injili ilimchoma roho. Uchawi ule ulipochomwa uliisha, akasema hata mimi nataka sasa niokoke. Bwana apewe sifa. Biblia imesema Samaria yote watu walishangaa, kwa maana huyu ni mchawi aliyesangaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ninajua kuna yule ambao unajua huyu ni hatari, mpaka unaogopa na umeokoka na unaogopa. Umeokoka na unaogopa ukisikia ya kwamba amepita njia yako, unasema sasa mambo hii. Aliua mwalimu, aliua askari, aliua hata basa, aliua mzee wa kanisa. Mnanielewa? Huyu mtu aliua watu wengi hapa zamani, aliua mpaka wanafunzi. Lakini wewe unaposikia hiyo habari unasema na mimi basi naona nikijenga nyumba mzuri hapa nitaondoka mapema. Kwa hivyo sitajenga hapa, nitakaa. Geukia mtu mwambie kuna mambo makubwa mbele.
Na usiogope. Na muulize umeokoka. Muulize lakini umeokoka. Unajua tunaweza mwambia mambo mazuri ya ufalme na hata hajaokoka. Kwa hivyo anashindwa tunasema nini na mchawi wa usago anasangaza watu. Hiyo kijiji Mungu ataonekana na tutaombea hapa tu. Sisi hatutaenda mbali, tutaombea hapa katika jina la Yesu. Maana maandiko yamesema si wao walifukuzwa wakatoka Yerusalemu, lakini mahali walienda walisema tumefukuzwa tusiombe Mungu. Waliomba Mungu na alijibu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kuwa amefukuzwa kwao kwa sababu ya samba, mwingine ni yatima anaambiwa baba na mama walikufa, hamuna samba hapa, hata mali hamukulipiwa, nenda. We, maombi ile nitaomba hapa itarejeshwa katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Maana maandiko imesema wao hawakukata tamaa, walijua ya kwamba hata kama Sauli amekataa, Mungu hajakataa. Huyu Sauli ni mwanadamu, hata awe mfalme ni mwanadamu, na Mungu ndiye mwenye mamlaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio maana maandiko imesema yeye mwenyewe, watu walishangaa walipomuona na Filipo wakitembea pamoja, hawakuamini. Tulikuwa tunaulizana, mmeona vizuri? Ni Simon ama ni mwingine? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mchawi anaweza okolewa, mlevi anaweza okolewa, mserati anaweza okolewa, mfuta bangi anaweza okolewa. Bwana asifiwe. Kuna mama mtoto wake alipita vizuri, lakini naye akasetiwa. Kuna kitu tunaita setup. Mnaelewa? Wachawi wakiona hii njia moja umewashinda, wataleta plan B. Bwana asifiwe. Huyo msichana alikuwa bright, alipita kwenda university, lakini kitambaa join ako na mimba. Maana ilikuwa setup ndio masomo ikwame. Mama yake akaja kwa maombi, akalia machozi, akaniambia, "Senior, I am finished, nimekwisha." Nikamwambia safari bado hujaisha. Yesu wako, Yesu hakuisha. Hii ni ile tunaita majaribu, mapito, na hii itapita na Yesu atainuliwa. Bwana apewe sifa. Nikamwambia sasa hiyo mambo imetendeka, imetendeka. Wewe mwache msichana ajifungue, tuombe Mungu atarudi shule. Lakini utamleta hapa ni muongereza. Bwana asifiwe. Msichana tukaongea na yeye nikamwambia usione hiyo mimba, uone hiyo ni certificate ya kwanza umepata ama ya pili. Mimi nataka ile ya university. Na hata kama umepata mimba kule utafika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na mama akasema umemwambia vizuri. Akijifungua niletee mtoto, mimi nitalea. Na yeye arudi shule, niko tayari kulipa. Bwana asifiwe. Nikamwambia umefanya vizuri, ndio uaibishe rafiki yako. Maana rafiki ya huyu mama ndiye alifanya setup na mambo ya vijana, ndio mipango ya kwake iharibike. Unajua msichana alirudi shule, akasoma university akamaliza, sasa ni daktari. Bwana apewe sifa. Mnaonaje kama angenikuta? Hata angejinyonga, angeona amefika mwisho, lakini Mungu aliandaa kwamba tuonane, nimupe moyo, nimuombee, maana maombi iko na nguvu, inabadilisha hali. Bwana apewe sifa. So nikamuencourage, nikamwambia usikate tamaa. Usione kwamba kama pesa imepotea, usione amepata grade mzuri imepotea. Tuombe, Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo kuna wale ninajua wamesukumiwa, wengine pangi, wamesukumiwa usherati ili wasisome. Tutaomba Mungu sote hapa. Turejeze hizo roho na shetani tumwaibishe katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko imesema vizuri. Walipoona wakitembea pamoja, watu walikuwa wanaulizana ni Simon? Naambiwa ni yeye. Hata yeye amekubali Yesu ni Bwana. Uliza mwenzako, wewe umekubali? Muulize kwa ile vitu ya zamani, vile neno linasema kuna kakitu umebakisha. Si mnanijua? Wala wanijui? Hata wachaona mimi kwa TV. Oh. Kama mnanijua sote ni sawa, tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Are you sure? Hakuna kitu umebakiza? Niulizie mwenzako hivyo. Muulize. Hakuna?
Bwana asifiwe. Biblia imesema kwa sababu ya Filipo. Filipo alipita pande ile, Petero na Yohana pande ile, viwete wakapona, mapepo iliyokuwa inatesa watu na magonjwa ikaondolewa. Kwa hivyo inamaanisha kuna magonjwa unaweza kaa nayo na si mpango wa Mungu. Ni magonjwa ya kimapepo. Wachawi wanakusukuma kukuhangaisha. Na wewe unastahili uombe Bwana. Biblia imesema vizuri hapa kwamba yale mapepo yaliposikia sauti yalipiga nini? Kelele. Mnaonanga hapa inapiga kelele ama inaenda pole pole? Hata ukikaa vibaya itapita na wewe. Si mchezo. Kwa sababu ni pepo ile haitaki uendelee. Ile haitaki kazini uendelee. Ile haitaki pesa isimame kwa mkono. Ile haitaki kwa ndoa mkae vizuri. Hiyo ni pepo na ikitoka lazima ipige kelele. Ikisema leo nimepatikana. Bwana asifiwe. Maana imesikia sauti. Sauti ya nguvu ya Roho. Hiyo peke yake ndiyo inaweza kuondoa mapepo kama hayo. Ndio watu wafunguliwe. Na hiyo roho ilipoondolewa kwa Simon, haikuwa imeisha vizuri, ilikuwa imebakiza kakitu. Ndio maana hapo chini maandiko imesema walipoombea watu kwamba wapokee roho, maana walibatizwa kwa maji lakini hawakuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Sasa walipowekewa nini? Mikono. Roho akashuka kwao, lakini kwa Simon, lakini kwa Simon, lakini kwa Simon hakupokea roho. Bwana asifiwe. Sasa yeye alipoona watu wanapokea kwa kuwekewa mikono, akaita mitume akawaambia, mtu anatoanga kitu kidogo ndiye apokee roho. Hapo ndio nataka wewe uliokoka usikie hiyo point, ili hiyo isikupite. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Akaita Petero na Yohana akawaambia, nataka kuwapea fedha na mimi mniwekee nipokee hiyo kipawa ili na mimi niende kuwekea, ili na mimi niende kuwekea wengine mikono. Bwana apewe sifa. Walimkemea. Walimkemea wakamwambia apotelee mbali pamoja na fedha zake, kwa maana yeye ana kifungo cha uovu, ana pepo ndani yake na anataka roho. Mnanielewa? Ana pepo mbaya haijaisha. Huyu ni mtu amekuwa mchawi sana for some time, anataka roho yake ioswe, lakini angojei. Anataka mara hiyo, vile ameona wengine wanapokea, ajui ile kiwango. Wale wengine wamengojea, walikuwa wamejiandaa, na yeye anasema hata mimi nipe. Hii sio mkate inapeanwa hivi. Uliza mwenzako, na mkate iko na slice ngapi? Unakula na hujui. Unaona hiyo ni hatari. Hata hujui shetani akikula na wewe ulibakisha ngapi? Nasema ilibaki tuendelee, hata uombi. Niulize mwingine kwa maombi, nataka uniambie, naona jana ulipiga chabo, lakini naona mko watu wengi sana. Akaniambia tuko wengi, tuko mimi na mzee na mtoto mdogo, kwa hivyo mtoto hajafika kiwango ya kukula chapo. Mwambie mko wengi vile nakuambia. Rudi nyumbani hesabu sile mmekula na wewe si ulipiga utajua mko wengi hapo. Bwana apewe sifa. Akastuka akaniuliza, kwa nyumba mimi nasikianga kitu inagonga pop na inaenda, inaweza kuwa ni hiyo. Nikamwambia wewe enda hesabu kwanza chabo, tuanze hapo. Si wewe uliniambia umeokoka, enda hesabu chabo. Na hiyo kitu ichasukumwa na jirani ilikaribishwa. Mgeni njoo hapo, mwenyeji amepona. Chunga mambo hiyo. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa, akaniambia lakini vile umeongea naona kama niko na makosa mahali. Nilimpendea hiyo kwa sababu hakuficha yeye. Na hakungoja niende sana. Aliniambia mara moja nilidanganywa nikabeba kakitu, inaweza kuwa ni machini ndio tunakula nao bila kuelewa. Mwambie aende uniletee hiyo kitu, ni ya gharama, ulinunua pesa mingi. Bwana apewe sifa. Naona hiyo kitu kwa nyumba, naona Biblia kwa nyumba. Sasa wewe umesimama wapi? Umeokoka ama umejificha katika dini? Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo unaweza naswa bila kuelewa. Nikauliza, na kwa nini bwana wako apendi kuenda hata kwao? Kasema achi, kumbe amena. Kama iko mzee amenaswa, utajua kuanzia leo kwenu iko wapi. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Kama kuna mahali umenaswa, shetani aliyekunasa atajua ajui. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kila aliyenaswa na afunguliwe, asema Roho wa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Na maombi inatakikana sana. Niliombea mwingine nikamuuliza, naona uliolewa, uko kwa ndoa na uko na watoto wanne na hukuja na mtoto kwa hiyo familia. Lakini katika ulimwengu wa roho watoto wote wanne sio wa mzee. Ukishangaa ya Musa. Nikamuuliza, sasa hapa kunaendaje? Na nikamwambia naamini pengine mzee hayuko around, hii anaweza kusirai. Hii ni serious. Hata mmoja out of the four hakuna wake hapo. Ujichasie. Tuendelee na neno. Roho ni roho. Anafichua yale mambo ya kugizani ili nuru ing'ae kulingana na maandiko katika Yohana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akakemewa kwa ile roho chafu ambayo anasema na mimi ni be. Unajua ukiwa unatamani kama ni kipawa cha uimbaji na hujajua vizuri, yule mwimbaji anapoimba, hata kama ameimba kama malaika, nimemuona kwa TV anaimba vizuri, roho yake anaimbia nani? Lazima utafakari hayo ndio usije ukapotea. Lazima utafakari ujue hii roho inaimba hivi inaimbia nani? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu mhubiri anayehubiri hivi ni roho gani iliyo ndani yake? Inaweza kuwa ni ya sema na wewe hujui. Kama uombe kwa bidii hautajua. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio mnaona kwa sababu ya kujibebea hiyo miungu na kukosa msimamo, wengi wamekosa baraka. Bwana apewe sifa. Jana roho yangu ilikasirika kidogo, lakini ilikuwa ile hasira ya neema. Kuna mwenye alikuja kwa maombi nimuombea, lakini nikamwambia wewe leo maombi yako hapa hakuna. Simama na uende, tuonane kesho. Sijui kama alikuja hapa. Ako ainue mkono. Ako yule dada niliambia akuje. Ama aliogopa. Hakuingia hapa. Nilimwambia akipenda Mungu tu nimuombee hapa, sio kule. Maana amenasa kijana ya mwingine, alienda na nguo yake akamnasa. Namba anasema ameokoka, anasungua kwa nilimsomea. Nilimsomea nikamwambia hapa ni wrong number. Alichukua ile nguo number 1. Mnasikianga number 1? Sio number 2. Na hakuenda na vitu mingi. Alienda na hiyo moja na TV ya mzee, TV. Na hiyo nguo. Akamnasa kabisa. Bwana asifiwe. Na nikamwambia sasa hapo utajua hujui. Si nguo ulienda nayo eh. Hapa sasa unatafuta nini? Kwa hii nyumba. Unatafuta maombi. Wewe maombi yako hapa hakuna. Enda ulilie Mungu. Ndio ubarikiwe. Usipoomba kwa bidii hata utajua mnakaa na nani. Utaona unang'ang'ana, unang'ang'ana, unashindwa. Maisha imekuwa ngumu namna gani? Kumbe hata Waswahili walisema kikurajo, walisema kinguoni mwako ama hakiko mbali na wewe. Oh. Bwana asifiwe. Nilimwambia hata kama hataingia hapa, hata kama atafanya nini, mimi nimeshapewa ufunuo na nimeomba, na hiyo kijana lazima afunguliwe katika jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema Musa alipotumwa Misri kwa Farao, alienda na akaambiwa watoe hawa katika mateso, ukapeleke nchi nzuri, nchi yenye neema, nchi yenye rutuba, Nchi ijaye maziwa na asali, lakini wanawake wa kule si wa kuolewa. Msiende mchanganyikane na wao, maana mtaanza kuabudu miungu mingine, mtaacha neno langu. Kuna mtu anaweza oa hata tusimuone kanisani. Kuna mwingine anaweza olewa hata waenda waenda kabisa. Hata ukimuuliza Bwana asifiwe, anasema tuko salama sana. Anakosa kuelewa lugha ya mbinguni, maana ameingia kwa watu ambao ni wa miungu. Bwana asifiwe. Kila kitu ambao kimenaswa lazima tutamwomba Mungu tukimaanisha. Ndio hiyo vifungo vya kisetani iondolewe. Ndio maana maandiko imesema yeye Simon hapo kwanza alikuwa sio mtu mzuri. Na sasa ndio unaona wewe ukiokoka ukatae kukataa mambo yale ya kwanza yatoke kwa maisha yako, utateseka. Utateseka. Hata kama umeokoka utateseka. Lazima umwambie Mungu vizuri. Kama ulikuwa unapenda uganga, search nyumba yako vizuri, ondoa vitu vinaandamana na mambo ya kiuganga yote, na umwambie Bwana, nimesafisha nyumba yangu, nimesafisha roho yangu, sasa nimekurudia, nataka nitembee na wewe in all means. Ndio ubarikiwe. Lakini sasa wengine wanakosa baraka kwa vitu kidogo. Utakuta mwingine ameolewa, ako na picha kwa nyumba, picha za zamani. Iko siku niliwatuma picha mzee ndio msome kitu. Sasa sio hii, hii ni ingine. Mzee akiuliza hii picha, hawa ni akina nani? Anagonga haraka. This is my cousin. Oh, ni cousin. Pande gani? Sikia tu neno moja mzee, ni cousin. Na hii ingine ni uncle. Na ile simu niliwaambia iko na maneno, alafu unakuta una chat na mtu mlikuwa naye college, mlikuwa naye kwa kampuni nyingine, na tukiangalia vizuri, we ni mama, huyu mwingine ni kijana barobaro. Sasa swali langu, what are you chatting? Simunijibu. Alafu ukiulizwa hiyo chat, hata mwingine anachat mpaka usiku very late. Natuma huku, yule anatuma. Natuma huku, huyo anatuma. Kuulizwa ni nani? Ni Kase na ni mwanajeshi, unajua kwa Somalia sasa ndio wako na time. Wako Somalia Kase. Bwana asifiwe. Alafu sasa hata nikisema pokea baraka itaingia hapo. Maana kuna chatting. Itakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Si uambie mzee vizuri, huyu ndio cousin. Na wewe mzee si uambie mama vizuri, huyu ndio cousin. Hawa wawili ni upande wa mama. Kama ni ukweli ni wawili. Hao wengine ni upande wa father, yaani watu wajuane. Sio kusema ni cousin hapa kwa hewa tu. Hawa wataharibu CV. Bwana apewe sifa. Na hiyo sasa mtanipa muda mrefu wa kuomba Mungu. Kwa sababu Biblia hii kutoka mwanzo mpaka mwisho inasema ni Biblia takatifu, the Holy Bible. Mungu ni mtakatifu, hataki shortcut. Bwana Yesu apewe sifa. Hataki shortcut ndiye akubariki. Mungu ni mwaminifu nyakati zote, na ndio maana Joshua akawaambia toa uchafu kwenu. Lakini mapepo yanapoondolewa, magonjwa iondolewe, viwete watembee katika jina la Yesu. Watu wanafurahi. So the wale wa Samaria walifurahia kwa sababu ya Injili, walifurahia kwa sababu ya miujiza, walifurahia kwa sababu ya uponyaji, walifurahia, walipokea Roho. Bwana asifiwe. Maana maisha ilibadilika. Niliambia mwingine kule kwa maombi, nikamwambia hii neno nimekuambia usiwe na mawazo ya kisetani, ufikirie mimi natafuta wasirika. Kuja kwa madhabahu, mimi nilipewa ufunguo tofauti na utai experience. Nikamwambia hiyo utai experience nikiomba tu kwa ile madhabahu, maana Mungu amesema ukuje huko tuombe tu, na wewe uende kuanzia hiyo siku ya hiyo upako, uende uanze kuhesabu ni kitu gani Mungu ametenda. Bwana apewe sifa. Alikuwa amedharauliwa kwa kampuni ya Bible ya mafuta, alikuwa amedharauliwa, lakini alipoenda huko kila mkubwa anamuita, Kuja, kuja. Mpaka anashindwa, kwani leo imekuwa nini? Bwana apewe sifa. Anaambiwa hata tumesahau sana, umefanya kazi na sisi miaka 7 hapa na hata hatujawahi kukuongeza kitu. Sasa wacha tukuongeze. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliona miujiza hiyo wiki, anaona miujiza. Kila mtu sasa amemuona ya kwamba anafaa, sababu mbeleni giza ya ibilisi ilimtawala. Bwana apewe sifa. Wale mmekuwa kwa hapa mnaona vile mapepo inatesa watu. Ikiamulizwa hata kuondoka sio rahisi, maana anasema sasa huyu tulitaka ateseke, lakini Yesu amekuja kuleta furaha na kuondoa mateso. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maandiko imesema ya kwamba yeye mwenyewe alifikiria Sauli ameshinda. Ukienda mstari wa 9, ukienda 9 mstari wa 3 inasema wakati alipokuwa akisafiri ikawa amekaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangazia kote kote, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Mnaona? Yeye alifikiria ametesa kanisa, ameshinda. Lakini Mungu alimwangazia, ndiye akaharibu kila mipango yote ya kishetani huyu Sauli aliyekuwa nayo. Kwa hivyo inamaanisha nini? Unapomwamini Kristo, yeye ni mshindi. Hata kama unapitia hali gani, yeye ni mshindi. Unapomwamini umuombe na umwambie, sitaki kukaa katika hii mwili. Hii mwili itanionyesha kushindwa, lakini Roho Mtakatifu atanionyesha kushinda. Bwana apewe sifa. Wengi wanachukua, wanarudi nyuma kwa sababu ya kuona kama wamefika mwisho, kwa sababu ya mwili. Lakini unapoenda na Roho, Roho atakuonyesha mbele kuna tumaini, mbele kuna uponyaji, mbele kuna kuinuliwa, mbele kuna kubarikiwa, lakini mwili itakuonyesha umefika mwisho. Ayubu alishinda kwa sababu alikuwa katika Roho. Yeye alijua ya kwamba hii magonjwa ni ya muda, itaisha. Niliombea mgonjwa Kenyatta aliyegongwa na gari, miguu yote ilikatwa na ilikatiwa hapa juu, na ikakataa kupona. Mzee Mkikuyu akaniambia, sasa sijui ni saitani gani unaona sasa kando ya hii ajali miguu mbona iponi? Mimi nimesikia ukiongea hapa nikafurahi, nikaona wewe, nimesikia uwepo ingine, si kama wale wachungaji wanakuja hapa. Nikatamani uniombee. Unaweza niombea? Si wewe unapiga simu unasema nataka maombi. Senior, nataka maombi. Akauliza akasema, mtumishi wa Mungu, unaweza? Unaweza. Si ati nataka, unaweza. Prayer request. Bwana asifiwe. Nikamkaribia hapo tukaongea na yeye kidogo, nikamwambia sasa hali hii inahitaji neema ya Mungu. Bwana apewe sifa. Nikaomba Mungu, nikamwambia vile umeomba Mungu akutendee hivyo. Na akaniambia kwao si mbali, ni sehemu. Akaniambia unaona hapa tuko Kenyatta, lakini kwangu ni hapa tu Dagoretti. Hapa ndio kwetu, ndio niko na samba. Lakini can you imagine, siwezi fika. 2 years now. 2 years ako hapa tu. Sababu hawezi toka hapo, miguu imekataa kupona. Sasa nyumbani itakuwa kazi ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe unaoga vizuri, nguo unavaa mwenyewe, hata ufalisu unavaa mwenyewe, kioo unajiangalia vizuri, kama ni makeup unapenda unajigonga gongea mwenyewe. Sasa unaona. Sasa hapa tukisema tusimame tuombe, wewe unakaa tu huko kwa starehe zako. Unaona hii ni hatari. Biblia inasema wakati uko na nguvu, tafuta Mungu. Siku zile ambao utakuwa mzee, itabaki tu kusema hapo zamani niliimba nyimbo kwa kwaya ndani ya Nabii Powerful Christian Church. Hapa zamani nilikuwa mshirika. Hapa zamani nilikuwa kiongozi na niliona Mungu. Hata ukiwa kule majuu, ukiwa popote pale, Mungu atakupa neema. Utakuwa unasema ya kwamba kama nabii ingekuwa hapa ni sijui ningefanya nini, lakini wacha niingie kwa YouTube nione kanisa yetu. Mnanielewa? Ile kitu inakusumbua ya zamani, kama ni ulevi na bangi, tutaomba hapa ijiongereze.
Mambo ya zamani yalisumbua Simon. Mambo ya zamani ya uchawi, ako na historia. Alitoa wapi? Ako na historia. Yeye yake ilitoka wapi ambaye ilisangaza watu? Kuna wengine wameokoka hata wameharibu jina ya kanisa. Ukipita tu unasikia huyo ni fulani, mpaka wanatema maji po kama ni huyo hapana. Ni msalati namba, hata wasemi namba 2 1. Naona hii ni sema nini? Bwana asifiwe. Tengeneza CV yako vizuri. Mahali unaenda usomeke, uwe barua njema. Paulo akasema ya kwamba mahali mnaenda muwe barua njema, msomeke vizuri, ndio Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Sauli alifikiria amefika, lakini Yesu alimwangazia. Na mimi nataka nimwombe Mungu Baba wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, aliyeumba mbingu na nchi, aangazie wachawi, aangazie waganga, aangazie Illuminati waliyesika nyota yako, wakuachirie katika jina la Yesu. Mambo ya zamani hayo lazima tuombe yaondolewe, maana tumepewa power and authority to command, na hiyo pepo itatii katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ayubu alishinda kwa maana yeye mwenyewe alijua hayuko kwa flesh, hayuko kwa mwili, ako kwa roho. Ndio maana mambo ikiharibika anamshukuru Mungu, anasema Baba ulinipa, Baba umechukua, nilizaliwa uchi na nitaenda uchi. Kwa maana mambo ya dunia yako leo, yako kesho, kesho kutwa hakuna. Lakini neno la Bwana maandiko yanasema liko leo, liko kesho, liko milele, maana ni neno. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Ngoja mwambie Mungu ukweli. Umwambie ya kwamba hapo zamani nilitenda hiki, nimeokoka, lakini bado nakitamani, bado naishi katika hiyo hali ya zamani. Mungu niondoe kwa hiyo katika jina la Yesu. Uone vile itachemuka. Maana Samaria wote na Judea waliamini, ndio maana ishara na miujiza ilitendeka, kwa maana waliamini. Bwana apewe sifa. Walipoamini mambo yalibadilika. Yesu alionekana kwao kwa maana waliamini. Ile magonjwa imekuzoea kwa sababu umekataa kusema magonjwa niacha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tutaomba kama ni ya kisetani, kama ni ile ulisukumiwa ndiye kuhangaisha usikae na amani. Tutaomba Mungu atende vile anataka mwenyewe. Kama ni kurudi kwa wenyewe, itarudi leo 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 katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Roho ya uchawi iliondolewa kwa Simon, maana ilikuwa kiambasi, ilikuwa inampea kiburi. Ilikuwa inampea kiburi ile roho. Lakini ilipoondolewa Yesu alitawala. Na we Mungu akuondolee mabaya na Yesu atawale na jina lake liinuliwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Neno la mwisho ukisoma hiyo 24, maandiko imesema vizuri ya kwamba walipomkemea yeye mwenyewe alifika mahali akasema, naomba yale mambo yote mmeniambia kwa sababu ya kutamani kisichokuwa cha kwangu, munisamee na muniombee. Munisamee na muniombee. Hiyo mambo hata moja isije kanipata. Bwana apewe sifa. Alinyenyekea kwa maana sasa uchawi umeondolewa. Ameanza kuona ni vizuri kutii ile neno Mungu anasema kupitia kwa watumishi wake. Na yeye mwenyewe ndio maana alisema naomba muniombee. Kwa hivyo wewe utubu na mimi niombe, Mungu atende ishara, Mungu aachilie nyota, Mungu aachilie baraka. Wakati ambao umetubu, roho ni rahisi kusuka, roho ni rahisi kuondoa uovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kifungo cha uovu iliondolewa kwa Simon kwa maana aliamini na akasema leo nimekubali kifungo iondolewe. Niulizie mwenzako, wewe umekubali? Umekubali kifungo iondolewe? Iwe ni ya uongo, iwe ni ya usharati, iwe ni ya uchawi, kubali katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Ndio maombi ikiombwa, hiyo kifungo iondolewe, uwe huru, tena huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe uwe na nafasi ya kusema tangu nimjue Kristo maisha yangu yamebadilika.
Hata watu waone, washuhudie ya kwamba huyu zamani hakuwa hivyo. Maana Yesu ameingilia. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wako na kifungo kwa ajili ya ndoa. Utaona wengine wameoa mara nne, wameolewa mara nne tano, na ndoa isimami, kwa maana ndani yake kuna kifungo. Ndio maana maandiko imesema ile kifungo ambao Petero alimwambia Simon, akamwambia wewe uko na kifungo ya uovu na sasa iondolewe. Bwana apewe sifa. Ile kifungo ilipoondolewa, ndio sasa alijijua na akasema, ninaomba mnikumbuke hiyo mambo mmesema. Si kama siku hizi watu wengine hawajali. Sijui kama ni kusoa watu mingi sana. Lakini yeye akanyenyekea huyu mchawi wa zamani na akasema ya kwamba mimi ninaomba leo hiyo kifungo iniondokee, kwa maana hii ni gharama. This is a gift. Hii ni kipawa Mungu anapeana. Mtu asikudanganye. Kuna mtu anaweza imba hivi, asimame tu imbe hivi na upone, maana ni kipawa. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine hata akisimama hapa ahubiri wiki mzima utasikia kitu, kwa maana hana hiyo kipawa. Hii itaki sule. Waliwekewa mikono. Uliza mwenzako unaonaje? Waliwekewa mikono. Na hiyo mikono tu vile iliwekwa mambo ilibadilika. Bwana apewe sifa. Neno la Roho linaleta afya. Neno la Roho linabadilisha. Na Yesu anatawala. Bwana apewe sifa. Hii ni kipawa. Kwa hivyo isipochunguzwa vizuri, utakuta mchawi mchawi kabisa. Hata yeye anasema ni nabii na ni mchawi. Tukiomba hapo unasikia hiyo roho si ya Mungu, hiyo hapana. Na inanena tofauti, maana ni ya kunasa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ile iliye kunasa uteseke, Mungu amesema iondolewe. Bwana apewe sifa. Ile iliye kunasa usione unatoka wapi unaenda wapi, hiyo giza Mungu aiondoe katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Si kawaida mambo mengine kuona ni kawaida katika kanisa ya Roho. Roho alikuja ili mambo ibadilike, na ndio maana maandiko imesema vizuri. Alipotaka kwa sababu ya tamaa alikatazwa, hii si ya kwako, hii ni ya mitume. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine ameokoka tu, kazi yake vile aliokoka ana cheo yoyote, yeye amepewa wokovu, ataoseka na hiyo. Bwana apewe sifa. Akitamani ingine atakosea. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hapa maandiko imesema walipoamini Roho Mtakatifu aliingia kwao. Nami naomba muamini Roho awatawale katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hata wewe ukiomba na usiende kucriticize wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mimi ni hiyo ndio neema nilipewa, iko tofauti kidogo. Bwana apewe sifa. Nikisema hivi hata ukiwa huko nyuma umejificha utakangi kukaa hapa. Unatupea kazi ngumu, tukisema songa unasonga nyuma. Songa pande hiyo unasonga nyuma. Mimi nitasema ikusike ukiwa huko. Ndio ulete upande hii. Mahali utakangi. Tukutanie hapa. Maana ni roho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usiende ukriticize wengine, ukiona mwingine unasema hata kwa kwani niliona wawili walianguka. Na wewe utaanguka lini? Wewe. Bwana apewe sifa. Katika kuanguka mambo ni mengi. Kuna mwenye anakombolewa, kuna mwenye ile roho akiamini sana inamlemea. Roho usicheze nayo ikisuka hapa. Roho ikisuka hivi. We. Mwingine nilimuuliza pastor, nikamuuliza naona wewe ni pastor. Akaniambia usiniite pastor. Maana mimi nilienda nikasoma hiyo nikagraduate, lakini nikisimama kuongea maneno yanapotea. Sisemangi kitu sasa sielewi. Nikamuuliza kwa hivyo umebeba makaratasi? Eh. Unaweza niombea tena? Bwana asifiwe. Nataka niombe hapa. Bwana asifiwe. Wewe usiangalie mwingine. Kama umeokoka na uko na usharati na umeolewa, hiyo ni pepo lazima itoke kwako leo. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kuchati chati ninaona hiyo kuchati hiyo. Watu wengi karibu 11 kuchati hiyo. Hiyo hapana. Mungu amekataa.
Bwana asifiwe. Na hii mapepo ambayo mnasikia ni ya uchawi, mahali ilikufungwa usifaulu, ilemewe na Mungu aiondoe katika jina la Yesu. Na wewe ubarikiwe na uone Mungu katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Mwambie mwenzako jifungue na utarajie mema. Mwambie leo ni leo. Iko moto hapa. Mwambie vizuri iko moto hapa. Wewe hujamwambia vizuri iko moto hapa. Na hii moto sio ya kuni na si ya makaa. Itachoma mpaka usago. Na watakuachilia. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo katika hali ya kuanguka kuna mambo tofauti mengi. Kama una swali usiulize mwenye kuanguka. Wewe uniulize mimi. Unaonaje? Bwana asifiwe. Lakini usianze kujaji unasema hata yule alianguka ni kubaya. Ni kubaya sana. Bwana asifiwe. Kwanza hiyo ndio mzuri. Hiyo ndio nakombolewa. Yale yamekulemea Mungu anaondoa. Bwana apewe sifa. Wacha hii maombi mnaombanga mara mbili unasema leo sini amehubiri sana. Naona hata mama Askofu tumechoka. Unachoka? Mimi wakati Mungu alinituma mlimani nilienda huko siku tatu hakuna kukunywa maji. Hakuna kukunywa kitu yoyote, hakuna kukula. Sikwambii na wewe uende, wewe utarudi. Uchikase vile wewe huko. Mimi nimeitwa tofauti. Kwa hivyo usiende huko, wewe unaweza baki. Na isemekana ni Sakaora na unaona wewe ndio umejipeleka. Mimi ni Mungu alinituma. Na nikatumia gharama mpaka kule Kimilili. Bwana apewe sifa. Nikapanda hiyo mlima. Nilipofika hivi nikakuta nabii mmoja ameishi hapo msituni, nywele imefika mpaka chini. Nasema yeye nikamuuliza walisema usinyoe? Kasema malaika wale walisema nikaange hivi. Lakini wewe ni mtu wa baraka. Sio umetumwa hapa siku tatu? Wewe enda uombe. Bwana asifiwe. Nikamwangalia nikasema sasa kama aliambiwa asinyoe na wewe utaanza kuwa rasta na uelewi hii maneno. Bwana asifiwe. Kule hiyo siku tatu wacha nikuambie ukiomba wewe utasimama. Si hata kutembea unasikia huna balance. Hujakunywa maji, hujakula kitu 3 days na uko kwa mlima huko juu. Bwana apewe sifa. Lakini ni mimi niliomba hiyo siku tatu ni kama siku moja tu. Kwa maana ni Roho alinituma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siwezi enda huko kama sijatumwa tena. Hiyo kipindi nilitumwa ndio nipate nguvu nikuje kuwaombea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ndiye anaamuliza mwenye. Nilikuta mwingine hapo yeye ameomba siku mbili lakini hata kusimama hawezi. Lakini anatabiri na anaomba amekaa tu hapo. Bwana apewe sifa. Alafu sasa mvua ikakuja usiku. Kwa mlima hakunanga nyumba. Hata ukiingia kwa pango, mvua mingi inaingia mpaka kwa pango usiku. Unaonaje? Utakata maombi uende nyumbani? Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Hata moto tulikuwa tumeakiza kubwa hapa kwa mlima ikasimika yote. Nikamwambia ni Mungu amesababisha hiyo, ndio tusiendelee kuota moto, tuombe Mungu, tuombe. Kuomba maombi kidogo, shetani akatokea live live saa 9 ya usiku. Nyoka kubwa ile haijai kuonekana. Mmoja akapiga nduru akimbia, nikamwambia hapa ni kwa mlima. Ukikimbia bila mpango utajikuta. Hii si nyoka, hii ni pepo. Umepewa mamlaka. Ati ni kubwa ukione na waka taa inafanya hivi. Kuja tunaisa. Mwambie tunaisa na baba tulie naye ni mkubwa. Mimi nikajiunga nao nikasema katika jina la Yesu pepo irudi kusimu. Ikageuka ikaenda. Alafu sasa wakaangaliana hivi wakasema ala, kumbe hata mlimani. Nikamwambia hapa ndio sasa maombi inasikika rahisi sana. Bwana apewe sifa. Hii ni pepo kama ile ilijaribu Yesu. Namwambia jianguse chini. Unaonaje kama haka kadogo ka kijiji kakitokea unakimbia? Hii inaweza kukumeza mzima, inashinda crocodile, inatokea hivi usiku. Bwana apewe sifa. Mimi niliona Mungu kwa njia kubwa. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye Ameomba na amelala. Wacha kuuliza yeye maswali, uniulize mimi. Bwana apewe sifa. Tuombe na kwa roho yako kubali, mwambie Bwana, nitawale, nitendee jinsi unaona ni vyema. Bwana inuliwe. Niliombea mwingine, kumbe kwa linasa certificate zake. Hiyo pepo iliongea na ikasema hiyo certificate yake tumelalia. Nikaamuliza hiyo mapepo mmelalia wapi? Achilia. Sasa yako kazi kubwa hata huwezi amini. Bwana apewe sifa. Kwa maana ile mapepo ilisema asome vizuri, apite vizuri, lakini kazi wakanasa. Mwambie mwenzako mahali ulifungwa utafunguliwa. Bora tu muamini Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kile kinamshinda kama Simon alisangaza mji mzima wa Samaria kwa uchawi yake. Filipo alipoingia akahubiri, alibadilika. Na wewe neno hili likubadilishe, na Yesu atawale, na Yesu aonekane, aondoe vifungo na vita vya Shetani katika jina la Yesu. Otherwise hali nyingine watu wanakaa nayo ni kukosa kujiamini na kumwamini Mungu kwamba wewe ni mkuu ndani yangu, niondolee mabaya, maana mwili wangu ni hekalu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe mwambie Yesu, nitetee katika hali hii, pigana na wale wanaopigana nami, nipe mlango, nipe neema, nisike mkono, nishinde vita ili wewe uinuliwe. Bwana apewe sifa. Lakini mambo kidogo unasonga kwa kono, unalia kidogo, unasema Mungu amekuacha. Yeye Ayubu hakufanya hivyo. Nani ako na mali kama vile Ayubu aliyekuwa nayo? Alijua ya kwamba hii ni mali ya dunia. Bwana asifiwe. Lakini ndani yangu ninaye Kristo. Bwana inuliwe. Kwa hivyo chochote setani alipanda kwako na ni kitu ya thamani, imefika wakati wa kuondolewa. Tusimame juu. Chochote setani alipanda cha thamani ili usifanikiwe, ili ukae kwa giza, imefika wakati wa kuondolewa, asema Bwana. Haleluya. Wewe mwambie Mungu ukweli kwamba na wewe siku yako ni leo, ili upate neema na baraka na kifungo ya ibilisi iondolewe. Wakati watu wameamini, mambo inakuwa rahisi. Maandiko imesema huyu Simon aliamini, wakashinda roho ya Sauli iliyotesa makanisa. Kwa hivyo hiyo mambo haijaanza leo, lakini kwa neema ya Mungu yote tutashinda kupitia kwa nguvu za maombi. Ndio maana maandiko imesema wafungue kupitia kwa maombi haya, uonekana kwa sababu yeye ni Mungu, waharibu kila ufalme wa Shetani, kwa sababu unastahili. Baba unastahili, Jehova Mungu unastahili, Mungu wa Yakobo unastahili, Mungu wa Yakobo unaweza, Mungu wa Yakobo wewe ni mfalme. Maandiko yamesema Simon alihisi roho ya uchawi ya zamani, lakini Filipo alipoingia Samaria, Filipo alipohubiri na kuomba, ile roho ililemewa, ile roho iliishiwa nguvu, naye Simon akaokolewa. Wapendwa hawa Baba, mahali wamefungwa kutoka, iwe ni roho ya zamani ya usharati, iwe ni roho ya zamani ya uchawi, iwe ni Illuminati Baba, iwe ni ya ukoo Baba, uimalize katika jina la Yesu, ili wapate kutambua na kuamini kwamba wewe ndio Kristo, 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 kwamba wewe ndio Kristo. Ukasukie Mungu wa rehema. Naomba katika jina la Yesu, vile ulisuka Samaria, ukaweza kusuka katika nabii, ukakomboa ukatoka kwenye mateso. Walipitia mateso Yerusalemu, walipitia mateso kule Samaria, lakini ulionekana Samaria na Judea, ukajidhihirisha wewe ni mwaminifu. Hata huyo Sauli ulimwangazia. Naomba uangazie wachawi wale wamekatalia nyota, waangazie wachawi, waangazie waganga, waangazie wenye wivu, ili watu wako wafunguliwe. Wale wanateswa Baba na nguvu za giza waweze kufunguliwa. Uwasamehe dhambi na makosa, uwafungue Baba, uwafungue Baba, uondolee kifungo katika jina la Yesu. Maandiko imesema walipoamini Baba waliwekewa mikono, wengine walipata roho, wengine walipata roho, wengine walipata roho, wengine waliinuliwa, wengine walifunguliwa, vifungo iliondolewa, viwete walitembea, Wenye magonjwa walipona, wenye mapepo iliondolewa, kwa maana waliamini, kwa maana waliamini. Najua leo hii unatafuta yule ameamini, ili umtendee ishara, ili umtendee muujiza, ili umjaze Roho, ili umuinue Baba, ili umuondolee giza Baba. Najua leo hii Jehova unatafuta aliyeamini, unatafuta aliyeamini, unatafuta gharama ya imani, unatafuta aliyeamini, unatafuta aliyeteseka, unatafuta aliyehangaishwa na mapepo na magonjwa na majini, ili umukomboe kutoka kwa utumwa. Pori tarabosika rabai nenge Yesu rebagantarabosaya. Ninakuinua, ninakuabudu. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka. Kwa neema na mamlaka ya Roho uliyenipa niwaombee ili waweze kukombolewa. Baba wakomboe, Baba wakomboe Baba, he, Shetani ashindwe. Baba wakomboe, Baba wakomboe, Baba wakomboe wanateseka Baba, Baba wakomboe, Baba wakomboe wanaoteseka na mapepo na majini. Baba wakombolewe, Baba wakombolewe, Baba wakombolewe, Baba wakombolewe, Rabai wakombolewe, Pala kulagai wakombolewe. Kataa roho ya zamani, porita saidarikai. Mwambie Bwana umekataa roho ya zamani kwa maisha yako, umekataa, umekataa. Mpe Yesu nafasi atawale. Roho ya Simon, roho ya Sauli, roho ya giza, roho ya uchawi, kila roho isiyotokana na Mungu, roho ya mateso, roho ya kiburi, roho ya usharati, roho ya ulevi na uchawi, ukaziondoe zote, ukaziondoe zote, ukaziondoe zote. Kataa roho ya zamani, bolai polai Baba, roho isiyokuamini, roho ya zamani, roho ya zamani, roho ya zamani, roho rebai, roho ya zamani iondolewe. Ndio, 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 ndio. Roho iliyofunga watu wako iondolewe, iondolewe. Madhabahu ya giza iondolewe, mapepo iondolewe, majini iondolewe, ndio, ndio, mateso iondolewe, roho ya uganga iondolewe, roho ya uchawi iondolewe, roho ya kifungo iondolewe katika jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Alalago iondolewe, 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 iondolewe. Kila roho, roho ya zamani iondolewe, roho ya uchawi katika jina la Yesu iondolewe, roho ya uganga imenasa watu wako wasifanikiwe, he, iondolewe, iondolewe. Watakuwa huru. Inasema ati hawawezi kuwa huru, inasema ati hamwezi kuwa huru. Hapa katika nabii watakuwa huru, asema Bwana. Ndio, ndio, watakuwa huru lazima. Lucifer hauna mamlaka. Kata hiyo roho ya Lucifer, ribai, hauna mamlaka. Bwana amenituma wakombolewe. Bwana amenituma wakombolewe, wakombolewe, wakombolewe. Roho ya zamani, roho ya mateso, roho ya majini, roho ya magonjwa, roho ya kisirani, roho ya uchawi, roho ya mapepo, rabai, iondolewe sasa. Ndio hiyo. Bwana amesuka, Bwana ametawala, Bwana ametawala. Rabai Baba ametawala, Simba wa Yuda, kusafisha watu wake, kuondoa vifungo. He! Rabi, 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 Baba Ribai, Baba Radin, ndio Rabi, Boribai, Boratin, wafunguliwe Baba, he, wafunguliwe, wafunguliwe Baba, wafunguliwe Baba, waondolee mateso. Rabai, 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 Rabai Baba, Rabai, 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 Baba Rabai, Baba Rabai, Baba Rabai. Yoyote amefungwa kwa hii kwaya Baba afunguliwe. Kuna mkono wa Mungu kwa hiyo kwaya, kuna mkono, ndio, ndio, wafunguliwe, wafunguliwe. Yoyote ambaye amenaswa na ibilisi kwa hiyo kwaya afunguliwe, afunguliwe. Kuna moto umesuka sasa, kuna moto umesuka, moto wa Yesu, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto imesuka sasa, kuchoma mapepo, kuchoma majini, kuchoma madhabahu, ndio hiyo, ndio hiyo. Riba, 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 ndio riba, riba Baba, riba, riba Baba, riba, Ndio, wakombolewe. Moto wa Yesu. Ita moto, ita moto, ita moto wa Yesu. Ribai, ribai. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kila madhabahu iliyojengwa kinyume na mapenzi yako kwa watu wako iondolewe. Madhabahu ya uganga iondolewe, iondolewe, iondolewe. Madhabahu ya uchawi iondolewe. Madhabahu ya umasikini iondolewe, iondolewe. Baba, madhabahu ya giza iondolewe, iondolewe, iondolewe. Ndio, ndio, iondolewe, iondolewe. Kata hiyo madhabahu ya giza. Rabai, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yoyote amefungiwa nyota yake ya baraka, naomba katika jina la Yesu sasa ifunguliwe, sasa ifunguliwe. Ndio, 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 ifunguliwe. Achilia moto, achilia moto wa Roho, achilia nguvu, achilia nguvu, nguvu za Roho, nguvu za Roho, achilia nguvu. Bolai latin bori taragai, kata hizo nguvu za giza. Rebai Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu za giza zilizonasa maisha yao siondoe, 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 siondoe. Nguvu za giza siondolewe, nguvu za giza siondolewe. Roho ya usherati iondolewe, hiyo roho ya usherati iondolewe, iondolewe. Roho ya usherati Baba iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Roho ya mateso tumekataa Baba, ribe, ondoa mateso katika jina la Yesu. Bore bai, mateso iondolewe, mateso iondolewe, mateso iondolewe. Roho ya mateso iondolewe. He! He! Palai, mateso yoyote amenaswa na hiyo roho ya mateso iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya mateso iondolewe, iondolewe. Mateso ya magonjwa iondolewe, iondolewe, ndio iondolewe. Baraira ten bori tarabogoria nenge Yesu rebai, nenge Yesu radi bori tarabogoria nenge Yesu rebai. Na kuomba Baba, kwa sababu wewe ni Mungu, uwaguse Baba kupitia kwa nguvu zako, nguvu za Roho, nguvu za Roho, uwaguse mwenyewe, uwaondolee mateso. Roho awatawale, Roho awatawale, uwepo wako na malaika wako, Mungu mwenye nguvu, katika kanisa hili Nabii Powerful Christian Church, utamalaki na utawale, utamalaki na utawale. Bolairatin. Ndio sasa kuwa ready. Ndio hiyo neema. Shika hii mkono yako wa kulia hapa kwa utosi. Ndio hiyo neema sasa. Ndio hiyo neema ya Roho. Ninataka niombe Bwana aachilie Roho. Roho Mtakatifu. Waliwekewa mikono wakapokea. Mimi nanyosha kutoka hapa ili upokee kwa imani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neno lako Baba limesema walipohubiriwa, walipoombewa, walipoamini, walipokea Roho, walipokea Roho, walipokea Roho, walipokea Roho. Sasa naita Baba Roho Mtakatifu asuke juu yao. Yes. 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 Uwepo wa Roho. Receive. Ndio. Ndio. Ipokee neema mpya. Ndio hiyo ya baraka. Ipokee sasa. Pokea hiyo neema ya Roho. Bwana ameleta neema ya Roho Mtakatifu. Mahali ambao ulikanyagiwa na Shetani, hiyo neema ikufungue. Yes. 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 Roho Mtakatifu. Ita hivyo tu. Roho Mtakatifu. Bori taragai. Tawala Baba. Neema ya Roho. Neema ya Roho. Neema ya Roho. Watapokea neema ya Roho. Neema ya Roho. Roho inayepinga Roho Mtakatifu haina mamlaka, imeshindwa. Pokeeni neema. Neema ya Roho Mtakatifu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo neema. Ndio hiyo neema. Pokea lugha. Pokea lugha. Pokea lugha mpya. Borai. Bori tasaida.
Nenge Yesu rebai. Bori tasaida. Imekuja Latin. Latin. He. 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 Baba rebai. Baba. He. Latin. Baba rebai. Namba ya roho. Clear lights on. Namba ya roho. Fungua namba ya roho. Fungua namba ya roho. Kiria sasa. Kiria namba ya roho. Kiria namba ya roho. Roho Mtakatifu. Kiria namba yako. Kiria namba ya roho. Jerusalem. Polai Latin. Yes. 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 Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Balai la Goria. Bori tasaida. Nenge Yesu rebai. Pokea neema mpya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye neema. Wafunguliwe. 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 Wafunguliwe kupitia kwa Roho. Roho Mtakatifu. Bora itaragai. Nenge Yesu rebai. Wajazwe nguvu za Roho. Wafunguliwe. Neema ya Roho. Neema ya Roho. Neema ya Roho. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho andaye mapepo. Roho andaye majini. Huyo Roho sasa andaye magonjwa. Andaye vita katika jina la Yesu. Bori tarabosika Yesu rebai. Nenge Yesu rebaganta saidare kai. Bori tarabogora ragai. Nenge Yesu rebaganta rabosaya. Baba inuliwe. Yes. Ndio. Ndio Baba. Ndio Baba. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye neema. Walipoamini maisha yao yalibadilika. Neema yako iliwasukia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wafunike Baba kila mmoja na damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Roho likai. Bori tasaida. Nenge Yesu radin. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu rogoi. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Bori tarabosika. Yesu rebai. Yesu rebai. Yesu rebai. Ndio. Ondoa hiyo roho iliyozuia hiyo mimba. Ondoa hiyo roho iliyozuia hiyo dada kubarikiwa. Ondoa hiyo roho iliyemzuia kubarikiwa. Hiyo roho iliyozuia kubarikiwa na watoto kwa huyo dada. Ondoa hiyo roho mbaya katika jina la Yesu. Ondoa hiyo roho. Ondoa hiyo roho inayozuia Roho Mtakatifu. Na iamuliza sasa hiyo roho inayozuia nguvu za Roho Mtakatifu. Naamuliza katika jina la Yesu. Iondolee. Iondolee. Hiyo roho inazuia roho. Iondolee. Roho Mtakatifu peke yake atawale. Atawale sasa, atawale. Roho Mtakatifu atawale. Kila kona sasa atawale. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Tawala. Sema tawala. Roho Mtakatifu tawala. Tawala. Riba, riba. Tawala, tawala Baba. Tawala katika roho. Tawala. Tawala. Tawala kwenye imani. Tawala. Ndio. Tawala. Tawala Baba. Tawala Nabii. Bori bai. Jesus ribai. Tawala kwenye imani. Watie nguvu walio wanyonge. Wainue kwa imani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bori tasaida. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Mungu wa Israeli. Mungu mwenye rehema. Mungu usiyeshindwa. Bori tasaida. Nenge Yesu rebai. Asante Baba. Bori tarasaida. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Mungu mwenye rehema. Wastahili. Baba wastahili. Baba wastahili. Baba unastahili. Wewe ni Mungu. Umejaa neema. Umejaa huruma Baba. Umejaa rehema Baba. Umejaa huruma Baba. Wastahili Baba. Wastahili Baba. Wastahili Jehova. Wewe ni mwenye nguvu. Umeondoa kifungo. Umeondoa mateso. Unastahili Baba. Unastahili Jehova. Unastahili Roho Mtakatifu. Unastahili Mungu mwenye nguvu. Bori tasaida rekai. Oh Mungu wa Yakobo, uwainue Bwana. Mateso uondolee, magonjwa uondolee, vita ya shetani uondolee. Kwa maisha yao tawale. Kwa maisha yao tawale. Tawala. Tawala. Kwa maisha yao. Tawala. Kwa roho. Tawala. Kwa miguu. Tawala. Kwa tumbo. Tawala. Kwa mgongo. Tawala. Kwa macho. Tawala. Kwa roho. Tawala. Kwa roho Yesu. Tawala Yesu. Tawala kila kona. Tawala Yesu.
Tawala kwa maisha yao, tawala kila kona, tawala kwa kazi zao, tawala kwa ndoa yao, tawala kwa biashara yao, tawala kwa njia zao, katika jina la Yesu. Bori tarabosika Yesu ribagantara bosaya. Nenge Yesu ribagantara bosika radai. Bori tasaintarigana go nangai. Nenge Yesu ribagantara bogaragai. Jesus ribaira tin. Utukuzwe Baba. Uinuliwe milele. Wewe ni Mungu. Umejaa neema. Ulitarabo rabai. Nenge Yesu ribagantara bosaya. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye rehema, wewe ni mwaminifu, umejaa neema, umejaa huruma. Ukabariki Baba usiku na mchana, mahali wanaenda waone neema mpya, waone mkono wako katika jina la Yesu. Kila nyota, nasikia Roho anasema kila nyota, kila nyota iliyokuwa imefungwa, Bwana ameachilia, Bwana ameachilia, ameachilia nyota. Kila nyota iliyokuwa imefungwa, Bwana Mungu ameachilia. Nyota mpya ameachilia, kwa ndoa ameachilia, kwa biashara ameachilia, kwa roho ameachilia, ameachilia nyota, ameachilia nyota, kila kona ameachilia nyota mpya ya roho, ameachilia nyota kwa kazi, ameachilia kwa uponyaji, ameachilia. Kila nyota iliyokuwa imefungwa imeachiliwa itende kazi, imeachiliwa itende kazi. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Nyota imeachiliwa. Bori bai, roho ya nyota, nyota imeachiliwa. Belegolagai, kila mapepo machafu iliyokuwa imenasa nyota imeremewa, imeremewa. Asema Bwana, imeremewa hiyo maroho, imeremewa, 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 imeremewa hiyo maroho, imeremewa. Bwana ameachilia, Bwana ameachilia. Nyota imeachiliwa, nyota imeachiliwa. Ore bai, nyota imeachiliwa. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Hiyo nyota kila mtu apate, kila mtu apate, kila mtu apate katika jina la Yesu. Kila mtu apate nyota yake iliyokuwa imefungwa, kila mtu apate. Yoyote amezuiliwa hiyo nyota na ibilisi, hiyo roho tumekataa ya ibilisi. Roho inayekamata nyota, roho inayekatalia nyota ikatae, kataa hiyo roho inakatalia nyota yako kutoka kuzimu, kataa hiyo roho. Ndio, kataa tu, kataa tu, itaenda. Ndio, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, achilia. Ndio hiyo inafunguliwa, ndio hiyo neema inafunguliwa, neema ya nyota inafunguliwa, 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 inafunguliwa. Hiyo paka hapana, hiyo paka hapana, hiyo paka hapana. Hiyo paka ni ya nini inasunguka? Hiyo ni majini, hiyo ni majini, hiyo ni jini, hiyo pepo aina ya jini. Tuikataa kwa nguvu. Hiyo jini inasunguka, tumekataa, tumekataa hiyo roho iliyo hapa. Kuna roho aina ya jini iliyo hapa na ikasema nyumba ya Robert hawatabarikiwa, watabarikiwa, watabarikiwa. Hiyo chini iondolewe, hiyo chini iondolewe, mara ya tatu iondolewe. Baba ina jini ondoka, Baba ina jini ondoka. Riba, riba, riba. Baba, ondoa hiyo jini. Barai latin, parai baba radin. Hiyo jini tumeiondoa. Hiyo jini iondolewe. Hiyo jini inayozuia baraka, baraka ya kazi, baraka ya kazi inayozuia, inayoleta magonjwa kwa nyumba ya Robert na Wilita baba, tumeondoa hiyo chini. Hiyo chini tumeiondoa katika jina la Yesu. Hiyo chini iondolewe. Hiyo chini iondolewe. Hiyo chini iondolewe. Roho atawale, Roho atawale. Hiyo roho iliyofunga kazi mahali seli anafanya, hiyo roho iliyofunga kazi tumeiondoa, tumeiondoa. Giza kwa hiyo kampuni, giza iondolewe, giza iondolewe, giza iondolewe. Hiyo nyota ya baraka itawale kwa hiyo kampuni, itawale kwa hiyo kampuni, itawale kwa hiyo kampuni katika jina la Yesu. Kwa hiyo kampuni Yesu anafanya, nyota ya baraka ifunguliwe.
Ifunguliwe, ifunguliwe. Kila mmoja mahali anafanya afunguliwe. Yoyote Baba aliyefungwa kwa ajili ya kazi ya mikono, naomba sasa hiyo mikono ipokee nguvu na mamlaka kutoka mbinguni. Hiyo mikono iondolewe kila alama ya Shetani. Hiyo mikono ifunguliwe katika jina la Yesu. Naomba hiyo mikono ya kila mmoja ipokee nguvu kutoka juu mbinguni. Bori pai poratin, hiyo mikono itakasike, ipokee neema mpya, ipokee neema, neema mpya. Yoyote aliyekunyang'anya nyota ya baraka, baraka ya kazi ya mikono, naomba irejee, naomba irejee katika jina la Yesu. Naomba irejeshwe, naomba irejeshwe, naomba irejeshwe kwa mkono yako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo Bwana analeta, ndio hiyo Bwana analeta. Mikono imeregea, achilia roho ikombolewe. Mikono imeregea, Bwana ameachilia, Bwana ameachilia hiyo neema, hiyo neema, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo. Nyota ya kazi ya mikono imefunguliwa, hakuna kulia tena. Bwana ameitakasa hiyo mikono mwenyewe, Bwana ameifungua hiyo mikono, ni ya baraka, ameitabiria mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea hiyo neema. Hey! Rabai, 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 Baba Rabai, Baba Rabai, Baba Rabai, hiyo neema ibola gatarabo Rabai nenge Yesu ribagantarabo saya. Sante Baba, sante Rabi, sante Kristo, kwa maana umetenda. Wewe ni mwaminifu. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana. Mipango ya Shetani umeiharibu, umetawala. Wewe ni Mungu. Tunainua jina lako, tunainua jina lako, tunasema ni asante, kwa maana umetenda, umeipisa Shetani katika jina la Yesu. Aliyefungwa kwa ajili ya kazi ya mikono amepata neema mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliyefungwa wasifanikiwe, umeachilia neema juu ya mikono yao. Utukuzwe milele, kwa sababu yeye ni Mungu. Nimewaombea neema, nimewaombea baraka, baraka ya kudumu, baraka ya kuinuliwa. Asema Bwana, siku zote nyinyi ni wabarikiwa, siku zote, asema Bwana majeshi, siku zote nyinyi ni wabarikiwa. Hiyo mateso imeondolewa. Bwana ameajiria neema ya baraka, neema ya baraka, neema ya baraka. Bori tarabogoria nenge Yesu ribai. Sante Baba, kwa sababu umetenda. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tupige Yesu makofi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hiyo pepo iliyowanasa wasomesa watoto kwa sipata school fees, wang'ang'ana Baba, na hawa watoto mahali walifungwa wakae nje wasiende shule, hiyo kifungo iondolewe kwao, hiyo kifungo iondolewe kwao, hiyo kifungo iondolewe kwao. Hiyo iliyofungwa kutoka hiyo dada iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe, wafunguliwe katika jina la Yesu, na mama yao afunguliwe, wote wafunguliwe Baba, watakapotoka katika hii madhabahu. Mungu wa mbinguni mwenye neema, ufungue njia zao katika jina la Yesu. Kupitia kwa hiyo upako wa mafuta, fungua laini ya school fees, fungua katika jina la Yesu, fungua laini ya school fees katika jina la Yesu. Fungua Baba laini ya school fees katika jina la Yesu. Fungua masomo ya vijana, fungua njia zao, ondoa mapepo, ondoa majini, ondoa vifungo, ondoa vita ya setani ibilisi, ondoa machini, fungua neema na baraka. Mahali walifungwa wafunguliwe, wafunguliwe. Mwache asome, pepo mchafu, mwache asome katika jina la Yesu. Kuanzia leo afunguliwe. Hiyo kitabu iliyofungwa naomba ifunguliwe. Ndio, mwache asome, mwache katika jina la Yesu. Nataka akitoka hapa pesa ipatikane, masomo ifunguliwe. Ndio, ndio. Baba, katika jina la Yesu, fungua laini ya school fees katika jina la Yesu. Haya, wale mko laini hii mtasimama, nataka wale wa nyuma. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, usiwache watu wako walemewe, uwachalie neema na baraka.
Msaidie huyu mwenye ameanguka hapo. Mwache hapo tu. Mwache hapo tu. Baba, katika jina la Yesu, ondolea huyu mtoto magonjwa. Mupe neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Na kuomba kwa sababu yeye ni Mungu, uwafungue Baba, uwatakase Baba, uwaondolee vita ya Ibilisi, uwajalie neema na nguvu ya Kristo katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu uliye juu, kwa sababu yeye ni mwema. Nimewatakasa Baba, kwa kitoa kwa hii madhabahu, maisha yao yabadilike. Wafunguliwe kupata school fees katika jina la Yesu. Wafunguliwe katika jina la Yesu. Wafunguliwe katika jina la Yesu. Waone neema. Chunga, chunga huyu mtoto. Wafunguliwe katika jina la Yesu. Kila pepo iliyowatesa iondolewe. Iondolewe. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Baba mchafu. Baba mchafu. Baba mchafu. Na kuamurisha roho ya umaskini. Mwache. Mwache. Roho ya umaskini. Baba mbaya. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Haya, nyinyi msimame na mbarikiwe. Upone mtoto katika jina la Yesu. Kila roho ya umaskini iondolewe. Mwache aende asome. Nimemtakasa, afunguliwe katika jina la Yesu. Afunguliwe katika jina la Yesu. Nyinyi ni akina nani? Mlileta mateso gani kwake? Mungu amesema, Mungu amesema. Abarikiwe ni nani? Ongea. Na kuamurisha pepo ya uchawi. Pepo ya uchawi. Mwache katika jina la Yesu. Na kuamuru katika jina la Yesu. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Ongea. Pepo bubu. Ongea katika jina la Yesu. Ongea katika jina la Yesu. Pepo bubu. Ongea. Umefunga nini kwake? Umefunga nini? Ongea katika jina la Yesu. Umefunga nini? Pepo bubu, ongea. Na kuamurisha katika jina la Yesu. Ongea. Ongea. Umefunga nini? Ongea. Umefunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini kwake? Toa sauti katika jina la Yesu. Umefunga nini? Ongea haraka. Utaongea hapa. Hapa utaongea. Pepo bubu, hauna mamlaka. Nimekuamrisha. Kwa hiyo mikono nimeachilia moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto ndio hiyo, chomeka. Chomeka. Chomeka sasa. Chomeka. Pepo mchafu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Mpaka uongee ndio nikuachilie. Mpaka uongee ndio nikuachilie. Wewe ni nani? Umefunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini? Hapa utasema umefunga nini? Umefunga nini? Ongea! Umefunga nini? Ongea, toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Umefunga nini? Umefunga nini kwake? Umefunga nini?
Baraka.
Umefunga baraka? Unaitwa nani? Baraka gani? Baraka ni nyingi kwake. Umefunga gani?
Asifanikiwe.
Asifanikiwe. Asifanikiwe kwa njia gani? Kwa ndoa ama kwa biashara ama kwa kazi?
Kwa kazi.
Kwa kazi. Na Na kwa ndoa?
Amani.
Asikae na amani. Muko wangapi? Muko wangapi? Ongea. Muko wangapi? Muko wangapi kwake? Muko wangapi? Achilia tu. Muko wangapi? Oh, wacha. Mumefunga hiyo mikono. Maana yake wacha tu, wacha tu kidogo. Wacha tu kidogo tuone. Wacha tu. Hiyo mikono umefunga nini? Mnaona vile shetani anafanyanga? Ndio hiyo mikono sasa akae tu aparare. Oh, hiyo mikono utafungua. Hiyo mikono utafungua. Achilia. Achilia. Nimekuja kumfungua. Mungu amesema leo afunguliwe. Achilia hiyo mikono. Fungua. Fungua. Haya, nimeachilia moto kwa hiyo mikono. Ndio hiyo, chomeka moto wa Yesu. Moto wa Yesu kwa hiyo mikono. Moto ndio hiyo. Achilia baraka zake. Achilia, utaachilia. Nimeita moto kwa hiyo mikono. Nimeita moto kwa hiyo mikono yote. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Chomeka. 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 Chomeka kabisa. Chomeka mpaka uachilie. Chomeka mpaka uachilie.
Kubali kwamba atabarikiwa. Wewe hauna mamlaka. Yesu anatawala katika jina la Yesu. Yesu anatawala. Kubali kwamba umeachana na yeye abarikiwe. Kubali. Sema nimeachana na yeye. Ongea. Sema nimekubali.
Nimeacha.
Umeacha? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Niachilie.
Eh?
Niachilie.
Nikuachilie. Unaitwa nani?
Naenda.
Unaitwa nani? Wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi? Si uongee, wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi?
Niachilie.
Nikuachilie. Nieleze kwanza kabla sijakuachilia. Wewe umenasa nini na nini kwa maisha yake? Umenasa nini? Umenasa nini?
Niachilie.
Ongea katika jina la Yesu.
Niachilie.
Ongea. Watakaa na amani kwa ndoa yake. Watakaa na amani. Kubali hivyo. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nimekuacha.
Nimemwacha.
Nimekuacha.
Nimewacha.
Wakae kwa amani.
Wakae kwa amani.
Sitaharibu ndoa yao.
Sitaharibu ndoa tena.
Sema umefunga nini kwa hiyo ndoa? Sema.
Amani.
Amani. Na nini ingine? Na nini ingine?
Wakose pesa.
Wakose pesa. Na nini ingine?
Madeni.
Roho ya madeni.
Kwa nyumba.
Madeni. Na nini ingine? Kwa mzee.
Mzee bangi na sumu na sigara inafanya wanagombana.
Ala, anafuta mpaka bangi? Mlimsukumia bangi?
Eh.
Oh, na nini?
Na sigara.
Na sigara. Na nini? Na nini?
Ni hiyo tu anakunywa.
Oh, hiyo bangi sasa iondolewe. Kwa mzee bangi iondolewe. Vita ndio ya kuondoa bangi. Ndio hiyo sasa. Vita ndio hiyo. Vita ndio hiyo ya kuondoa roho ya bangi kwa mumeo katika jina la Yesu. Roho ya bangi iondolewe. Iondolewe. Roho ya bangi iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya bangi enda na usirudi tena. Kubali. Kubali. Roho ya bangi enda kabisa na usirudi tena. Mzee afunguliwe. Haya, nimemtakasa kwa chawi yote kwa hili. Kazi yenu imeisha. Mumeona Mungu? Ongea. Mumeonaje? Mumeonaje? Umeona moto? Kuanzia leo inua hiyo mikono yote juu kama umefungua. Sema hiyo mikono nimewaachilia baraka zao. Sema nimeachilia. Sema nimeachilia baraka zao. Wabarikiwe. Wabarikiwe. Sema nimeachilia. Nimewaachilia. Kuanzia leo sitapigana nao. Nimeenda. Lakini hujaniambia jina. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe jina yako ni nani? Jina yako ni nani? Taja jina haraka na uende. Utaki? Wacha nikuonyeshe. Majina hapa inazungumza. Wewe ni nani? Sema jina lako haraka. Sema jina. Sema jina katika jina la Yesu. Haya, nimemtakasa. Nimemtakasa. Upende usipende. Nimemtakasa. Na nimeharibu ufalme wako. Nimeharibu ufalme wote wa giza. Nimeharibu. Na nimetakasa hii mikono yake. Kuanzia leo apata kazi kubwa. Hamuna mamlaka. Roho ya uchawi na mateso na majini nimeiondoa katika jina la Yesu. Yes. Pokea amani, pokea baraka. Ndio. Enda kuzimu na usirudi tena. Amen. Sema nimekubali. Sema nimekubali. Leta hiyo mic. Sema nimekubali.
Nimekubali.
Kuachana nao.
Kuachana nao.
Wakae kwa amani.
Wakae kwa amani.
Na wabarikiwe.
Wabarikiwe.
Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haya. Mwache apone. Toa hiyo miwani, toa hiyo miwani hapa. Toa hiyo miwani, mlete hapa. Haya, ongea. Nyinyi ni nani? Mumefunga nini kwake? Umefunga nini? Nimekuja kumfungua katika jina la Yesu. Wewe umefunga nini? Ongea. Umefunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini kwake?
Na kuamuliza katika jina la Yesu. Umefunga nini? Nimemfungua. Asome na aende mbali. Asome na aende mbali. Nimefungua maisha yake katika jina la Yesu. Na nimemwombea amani in Jesus name. Pokea amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Pokea amani ya Yesu. Pokea amani. Amani. Pokea amani. Amen. Pokea amani. Amani ya Yesu. Amen.
Nimewekewa taji ya Bwana, sitapotea nikitazama, salamu yote itakuwepo siku hiyo ya uzima. Nimewekewa taji ya Bwana, sitapotea nikitazama, salamu yote itakuwepo siku hiyo ya uzima.
Haya, simama we,
Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia.
na utaje, Simama we,
Simama mbele
yake Bwana,
utapokea uzima.
Haya, simama we,
Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia.
na utaje, Simama we,
Simama mbele
yake Bwana,
utapokea uzima. Nikikumbuka makosa yangu, namuendea msalabani. Ee Bwana Yesu, unikumbuke siku hiyo ya uzima. Nikikumbuka makosa yangu, namuendea msalabani. Ee Bwana Yesu, unikumbuke siku hiyo ya uzima.
Haya, simama we,
Simama mbele
yake na utaje,
utaje vyote vya dunia.
Simama we,
Simama mbele
yake Bwana,
utapokea uzima.
Haya, simama we,
Simama mbele
yake na utaje,
utaje vyote vya dunia.
Simama we,
Simama mbele
yake Bwana,
utapokea uzima.
Dhambini alisema, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Dhambi zangu zilichukuliwa, deni langu lote lililipwa. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Dhambi zangu zilichukuliwa, deni langu lote lililipwa. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Nguvu zake zinanitawala, Roho wake ananiongoza. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Nguvu zake zinanitawala, Roho wake ananiongoza. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana Aliyemwamini Bwana anao uzima. Wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko ilianza kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko ilianza kati yao. Wakutesa, wakutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji. Wakutesa, wakutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji. Na huko jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Na huko jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Wakutesa, wakutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji. Wakutesa, wakutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji.
Si kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Nasi kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari taabu za dunia, karibu